Kuna mtu anaitwa Peter Salasya na anatumika saa hii na wanasiasa wa kunyanyasa wa Kenya kukuja kujaribu kugawanisha watu wa Western Kenya. Yaani mnataka mgawanishe Western Kenya, nyi mkue na hii side, nyi mkue na hii side. Sasa Salasya, wakati ulitaka kuenda Western tour, most of young people they were looking for you, muende na wao wenye walikuwa wanatoka Western, but wewe uliamua kuenda peke yako with whoever sponsored you. Juu si ati ulikuwa tu peke yako, ulikuwa tu na pesa yako, ulienda ground. Mwenye alikusponsor akakwambia uende, kwa sababu even you were not even disturbed. But look at other people wenye wako genuine wanajaribu kuunite the Western people, uone venye wanapigwa vita, and then kesho unakuja kutuambia, oh, kuna watu wanataka kuniua, wananipangia wani abduct. No one wants to kill you. You are working in their kitchen and they are trying to convince us that you are with us. You are not with us, you are with them. Unawafanyia kazi, they are paying you. So wewe achana na watu wa Western, achana na Natembeya. The moment ulikuja kuongea vibaya kwa watu wa Luhya wakiunite, wakae wajipange. Tulitaka leaders. Wakati Western leaders walikuja wakakaa pamoja. Salasya, you don't want to stay with other people. Unajifanya sasa wewe you want to be the topic. And we know some of you leaders wa Western. Ukisikia tu kiongozi wa Western ameanza kuongea against kiongozi fulani ambaye anajaribu kuunite. For example, hao watu wanaongea juu ya watu wa Western ambao ni Barasa, mtu wa kwanza alikuwa anafikiria yeye ndio atakuwa topic. We no longer want to talk about you. See, do we have issues zenye zinatu affect kama watu wa Western? Sasa Salasya, stay away from this. Stay away from us. Let us mind our business with Natembeya. Tuone kwenye anatupeleka, watuletee plan. Watuletee plan ya vitu zenye wanataka kutufanyia sisi kama watu wa Western. Hmm? Hatuwezi kuwa tunasomesha watoto alafu wanabaki jobless. Huku Western kuko zero. We are producing nothing. And then unakuja kutuambia hapa mpaka saa hii wewe uko hapo unajifanya ati wewe na una support kabisa. Mbona serikali isifund hizo kampuni zenye inapeana kwa private sectors? Obvious, mtu akishachukua mambo ya private section, mtu akishachukua, mtu anapata faida ni huyo mtu. Sisi tutakuwa tunafaidika na nini? Hmm? Hatuwezi kuwa tunaweka pesa mahali na hiyo pesa isikuwe inazaana. Kitu inafaa izaane, even you, your business inafaa izaane ndio ujue unasonga mbele. Lakini why is it that when it comes to government, nyinyi mnataka mpeane vitu ziende zikafaidishe mtu mwingine? Because I cannot invest where I don't get profit. Ndio. So you don't want that profit to come to us as the people. Hii, mnataka profit ziwaendee nyinyi. Wakati mmepata hizo pesa mnagawana, sisi tunapata ile kibarua ya 200. Tukome, tuko na Natembeya mpaka mwisho. Achana na Natembeya na uache sisi tupange mambo yetu ya Western. Wacha kuongea juu ya Natembeya, hata kama alituita makaburi, hata kama alituita mamaids, mawatchman, that is what most of these people are doing. Na ushamba, ushamba boy. That is most of them. That's what they are doing. Because our counties are empty. Look at the county where I come from. It is very empty. Hmm? Mkisikia hata Wakale wakipiga huko wakisema, oh, sisi tuna support tu mtu wetu, wako sawa, wako na makampuni za majani huko, huko ndio wanafanya kazi na zinafanya kazi, wanachuna majani wanapeleka huko, wanaenda huko kwa kampuni wanafanya kazi zao. Sisi huku Western ndio mtu aende atafute pikipiki ya loan alipe miaka yake yote akilala njaa akiteseka. You don't know what people are going through. When you hear Natembeya talking, he's talking on behalf of us. Hmm? Kwa hivyo ukisikia Natembeya, hata kama atatutusi, lakini information imefika venye ilifaa ifike. Wacha atutusi, we agree. And we are not going to deny what is happening on us now. We have to accept so that we look for a solution.
So msiseme ati wakati Natembeya amesema hivyo ati ametutusi. Hajatutusi, ametuonyesha tu the real picture that we are now and what we need to change and how we need to think about our people. So as leaders, stop coming here kukuja kutusambaratisha. Wewe kama ulienda kwa Kasongo, kaa kwa Kasongo, tulia huko. Usikae kwa Kasongo alafu baadaye unakuja kujifanya ati you are with the people. No. Just stay on your own.